Baada ya jaribio
Ndio.
la kutaka kumuua Vladimirovich Putin, maana
Mfua vyuma, mfua vyuma.
mfua vyuma, maana huyo na majina matatu huyu na majina yake ni Vladimir Vladimirovich Putin. Baada ya jaribio la kutaka kumuua kwa kutuma droni isiyokuwa ndege isiyokuwa na rubani, yani droni. Je,
Drones za kijinga jinga, vidrones vya kijinga jinga.
mhm, mhm,
Unashambulia Kremlin, unashambulia Kremlin na vidrones vya kijinga jinga, ili mradi na wewe uonekane eti umeshambulia.
mhm,
Sasa unashambulia Kremlin na vidrones vya kijinga jinga.
eh,
Unapotaka kushambulia Kremlin, unajua mwisho siku ZELENSKY anajitafutia matatizo katika vitu vya kijinga jinga.
mhm, mhm, mm,
ZELENSKY anajitafutia matatizo ambayo yani vitu vya kijinga jinga. How comes you dare as a president una attack Ukraine kwa kutumia vidrones vya kijinga jinga?
mm. Russia.
Yani wewe unataka unamchokoza Urusi kwa kutumia vidrones koko. Unamchokoza Urusi kwa kutumia vidrones koko.
Drones koko ni nini bwana?
Vidrones koko ni vidrones vya kijinga jinga hivi vya watoto vya mtaani vya kijinga jinga. Ingekuwa ni shahidi pale, ingekuwa ni shahidi pale.
Eh,
Kama zile za
Iran
Irani zile.
kamikaze.
Mlipuko usingekuwa wa kawaida.
Mhm,
Mlipuko usingekuwa wa kawaida.
mm,
Vile vimeangukia tu uani.
mhm,
Vile vimeangukia uani havijasababisha hasara yoyote hata shilingi 10. Vidrones vya kijingajinga. Unajitia katika hatari zaidi ya kupinduliwa, hatari ya kupigwa, hatari ya kuuawa, hatari ya kutekwa. Unamtia Urusi atumie nguvu kubwa zaidi kukumaliza kwa sababu tu unatumia vidrones vya kijingajinga.
mm, mhm.
Upuuzi Mwakilembe.
Ni ujinga.
Wakati mwingine unajaribu kumwangalia ZELENSKY mwenyewe. Kwa sababu ZELENSKY sasa he matured enough, ana akili timamu kweli.
Eh, mhm,
Kama unataka wewe peleka ndege.
mm,
Peleka ndege kama Osama bin Laden tuone.
mhm,
Peleka ndege kama Osama bin Laden pale.
mm,
Afu achia madude pale, achia madude pale, achia madude. Ili tujue sasa, tuone sasa nguvu kabisa.
mm,
So unapeleka vidrones vya kijingajinga, vidrones unamjaribu nani? Unamjaribu nani ZELENSKY? Anamjaribu nani? Yaani anataka kutuambia nini?
mm, mhm.
Anajifurahisha. Kuhusu choncha kujaribu na usijaribu na vitu vidogo vidogo.
Eh.
Unamjaribu kwa vitu vidogo vidogo vidrones, unapigwa miji karibia 13 imepigwa usiku mmoja.
Na ndo nitaka kuuliza,
Miji 13.
sasa baada ya hilo tukio kufanya majaribio ya kutaka kumuua Vladimir Putin, matokeo yake ni nini? Ni nini kinachoenda kutokea sasa?
Ni kipigo Mwakilembe. Kipigo, yaani kipigo kipo pale pale.
Mhm. Mm.
Yaani kipigo kile cha kawaida kipo pale pale. Alafu kipigo kikubwa kama alivyosema Anatoly Antonov, balozi wa Urusi katika Umoja wa Kimataifa, kwamba majibu yake yapo karibu lakini ni magumu.
Mm.
Kwa hiyo kauli hii amesema Dmitry Medvedev ya kwamba hatuhitaji si kumsubiri mtu atusainie hapa.
Mhm.
Hatuhitaji kumsubiri mtu atuambie tusaini kalipeni kisasi. No, hamna haja ya kusaini hapa.
Mm.
Na hicho kisasi kinalipwa na yani kinalipwa kabla Urusi, kabla Putin mwenyewe hajaamua nini kifanyike, lakini tayari huko na zako watakuwa washalipa kisasi, alafu ndio Urusi anakuja kulipa naye kisasi kingine.
Eh. Mhm.
Unaona hamna haja ya kusaini?
Ndio.
Kwani wamesaini lini?
Hamna.
Usiku huo huo, kwa maana wako makamanda, wako majemedari, wapo kina mzee Prigozhin, wapo kina nani hao kina Shoigu, sawa?
Mm. Mhm. Mm.
Wapo wasemaji, wapo, yani tayari miji zaidi ya 15 imeshashambuliwa.
Mm.
Wasemi wanasemaga sasa Mwakilembe.
Ni kimya kimya.
Hawezi kusema, anasemaje sasa?
Mhm.
Hawezi kusema, anasema ameshambuliwa.
Hapana.
Taarifa anazokupa ni kwamba kipigo kipo pale pale.
Mm.
Pale pale. Wakati usiku uliopita wa Kiev, kipindi ambapo Urusi imekabiliwa na mashambulizi ya drones ambayo ni drones koko, sawa?
Mhm. Mm.
Mashambulizi makali zaidi tangu mwanzoni mwa mwaka 2023. Tumeshuhudia mashambulizi makali zaidi tangu mwanzoni mwa mwaka 2023. Hujawahi kushuhudia.
Mhm.
Amesema Shil Popiko, mkuu wa utawala wa kijeshi Wa jiji la Kiev anasema, amekiri mwenyewe.
Mm. Mhm.
Huyu anaitwa Serhiy Popko. Sawa?
Mm.
Msemaji amesema hivi, wakati wa usiku uliopita baada ya Kiev kujaribu kutuma vidrones koko huko nchini Kremlin.
Mhm.
Anasema Kiev imeshambuliwa na mashambulizi makali zaidi tangu mwanzoni mwa mwaka 2023.
Du.
Kwamba kimepigwa kipigo ambacho mashambulizi ambayo wenyewe wameyasikia.
Mm. Mm. Mm.
Amezungumza Serhiy Popko. During the past night, Kiev has faced the most and intensive attack since the beginning of 2023.
Mhm. Ndio.
Head of the Kiev City Military Administration amesema.
Mm.
Sawa.
Mhm.
Urusi wamelipua military academy za mikoa 13, vikambi kambi vidogo vidogo, mikoa 13 jana, ikiwemo viwanda vya kutengeneza silaha na maghala ya kuhifadhia silaha yamelipuliwa. Maana ni kwamba zoezi rasmi sasa limeanza.
Mm.
Unahitaji kusaini, unataka usaini nini hapa?
Haina haja.
Unataka usaini ili iweje?
Mhm.
Unasaini ili iweje? Wanasema Urusi wanachukulia shambulio la ndege zisizo na rubani kwenye Kremlin kuwa ni uchochezi wa mamlaka ya Urusi ili kuzitia hofu nchi za magharibi na tishio.
Mm. Mm.
Yaani maana ni kwamba Saudi naye anaamini kwamba huyu ni msemaji wa nani sasa huko Ukraine, kwamba ile tukio huenda Urusi wamelipanga ili kuzitia hofu mataifa ya magharibi.
Sasa wamepanga na hizo drones ni za nani?
Za kwao.
Sasa Urusi anawezaje kupanga dhidi ya drones zao wao wenyewe tena?
Amesema Dimitri kwamba hakuna uchaguzi mwingine wote.
Mhm.
Kwa Mwakilembe hivi ninavyoongea, ni hali ni tofauti kidogo.
Mm. Mhm.
Hali ni tofauti kidogo na hali ni ngumu huko nchini Ukraine hivi ninavyoongea.
Eh.
Hivi ninavyoongea. Kwa sababu ukiangalia ni wazi kwamba tukio ambalo limefanyika ni tukio sio tu tukio, not only an attempt to murder, but it is a stupid event.
Mm. Mhm. Eh.
Ni tukio la kipumbavu.
Mhm.
Unapotaka kulipua Moscow, nenda na madege, peleka madege huko, usipeleke vidrones drones.
Eh.
Ukipeleka vidrones unakuwa umemchokoza.
Mhm.
Ukimchokoza adhabu yake ni kali.
Mm.
Kwa hiyo maoni ya wanazengo Mwakilembe anasema kwamba Urusi anatakiwa achukue hatua maalum.
Mm. Mm.
Hatua pekee ambayo tunataka ni Volodymyr Zelensky aondolewe madarakani.
Mm.
Hatua inayotakiwa ni Zelensky aondolewe madarakani.
Mhm.
Baadhi ya wadau wanasema kwamba ni bora Urusi apige nyuklia pale. Anasubiri nini?
Mm. Mm.
Anamsubiria nani?
Aha.
Tuone how deadly the weapons are. What are they waiting for pale?
Eh.
Wanasema inabidi apige pale kombora.
Mhm.
Unamsubiria nani?
Mhm.
Unasubiri ili iweje?
Mm.
Mtu amesha kuja mpaka, amekuja mpaka kwenye paa la nyumba yako, mpaka kwenye paa la nyumba yako, anacheza pale kama mchawi, anaruka pale kama mchawi.
Eh.
What are you waiting for?
Mhm.
Lazima ifanyike invasion, vita kamili. Yaani hamna haja Mwakilembe ya kwamba ana jeshi kubwa Urusi.
Ndio.
Tuelekee Kiev basi.
Mm.
Tuelekee Kiev.
Mhm.
Kwa Mwakilembe ni wazi kwamba ni tukio la aibu. Na ni tukio la aibu pande zote mbili.
Mm.
Aibu kwa Zelensky mwenyewe na magharibi, aibu pia kwa Urusi mwenyewe kushindwa, lakini pia ndio jinsi ilivyo.
Mhm. Mm.
Wakati mwingine huwezi kulaumu sana, hii ni nature. Mambo mengine huwezi kuyakwepa, yanakuja tu yenyewe.
Mhm.
Hii ni nature.
Mm. Mm. Mm.
Kama ujumbe kwa maana pia wanaweza.
Ndio.
Umeona? Sasa Mwakilembe tunaosema kwamba Zelensky anamentertain Urusi.
Mm.
Na Urusi amekuwa ni mtu ambaye tunashangaa kwamba inabidi sasa imefika wakati no more entertainment.
Mhm.
No more entertainment. No matter how a good dancer you are, but you must leave the stage.
Yeah.
Inabidi sasa huyu jamaa aende mbele kabisa, waende wakavamie, waifute ile Kiev, ile Kiev waifute.
Mm. Mm.
Mimi naona makala sema kwamba mwanzo ile mwanzoni kabisa, mwanzo kabisa walifanya attempt ya kuingia Kivu, wangeendelea no matter wangepoteza wanajeshi wangapi, lakini wangeendelea. Hivi tunavyozungumza tungekuwa tuna ZELENSKY amekimbilia uhamishoni, yuko Poland ama anaongelea Israel.
Mm. Mm.
Hakuna haja ya kumentertain mtu. Kipigwa kimbora, yaani kipigwa kipigo ambacho dunia nzima ikae kimya, hamna haja ya kuentertain mtu.
Mhm.
Sababu lengo la Marekani na ZELENSKY ni kumdhoofisha Urusi.
Yeah, kweli.
Kumdhoofisha Urusi kiuchumi, kumdhoofisha Urusi kijeshi, kumpima imani, kufanya majaribio. Sasa nini? Angekuwa ni Mwajemi hapa, habari ingekuwa imeshaisha.
Mm.
Angekuwa ndio maana ile nchi haingiliki. Angekuwa ni Korea Kaskazini hapo kwa vitu kama hivi, angeshamaliza mchezo zamani sana.
Mhm.
Vladimir Putin aache kupigana vita with honor. Aache kupigana vita with honor, with respect.
Mm. Mm.
There's no need to fight the war with respect. Unamrespect nani? Kwamba unaheshimu nini?
Mhm.
Unaheshimu nini?
Na unamheshimu nani?
Unamheshimu, unaheshimu misingi, unamheshimu nani?
Mm.
Unaheshimu umoja wa kimataifa, umoja wa kimataifa upi?
Mhm.
Umoja wa kimataifa wa nani?
Wakinafiki huo.
Wa kinafiki upi?
Mm.
Mama, hamna haja kumheshimu mtu.
Mhm.
Unamheshimu nani? Fanya inavyobidi ili watu washike na washikishwe adabu.
Mm.
Do whatever is possible for the security of your country, for the interests of Russian Federation. Do whatever is possible.
Mhm.
Sasa yeye Urusi ana fight with respect. How can you fight with respect?
Yeah. Ah.
How can you fight with your enemy with honor? Kwamba unamgusa kidogo huku, unamgusa kidogo huku, unamgusa kidogo huku.
Unamtekenya.
Yeye mwenyewe aliwahi kusema,
Mhm.
Vladimir Putin, unapomshambulia adui yako mpige, mpe kipigo ili akienda chini asiamke tena. Ndio tunataka tunasubiri hapa.
Mm. Mhm.
Aliongea yeye mwenyewe akiwa mdogo sana, akasema unapomshambulia adui yako
Mm.
yaani mpe kipigo kiasi kwamba akienda chini asije tena, asiamke tena.
Mhm. Ndio.
Tunataka tunasubiri sasa hicho kipigo kitakatifu kitolewe ili dunia sasa yenyewe pia ishikishwe adabu.
Mm.
Ndio Marekani, mimi ni tabia ya Marekani, anakuchezea, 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 baadaye anasema huyu hamna kitu, nendeni, hamna kitu huyo. Washangaa watu hawa hapa. Wanashangaa wamekuja hawa hapa.
Mhm.
Bonge surprise nga hawa hapa.
Mm.
How comes? Kwa hiyo Mwakilembe ni wazi kwamba usalama kidogo unakuwa tuna wasiwasi. Mimi alivyoanza tu anajaribu anapiga majimbo ya jirani, anatuma magaidi, magaidi wamejaa magaidi Urusi.
Mm.
Wamejaa magaidi Urusi kule ndani.
Mhm. Mm. Mm.
Kwa kutosha wametuma magaidi. FSB, KGB wanafanya kazi kubwa sana ya kupambana na magaidi each and every day.
Mm.
Kila siku wanakumbana nao.
Mhm. Mhm.
Wamejaa kule Urusi. Yaani kwamba vita ambavyo Urusi anapigana ni vikubwa sana.
Mm. Mhm.
Huwezi ndio kukava kila sehemu, lakini pia vita vile ni vikubwa sana.
Mm.
Vinagharimu maisha, vinagharimu uchumi, intelijensia ndio iwe kubwa. KGB wanafanya kazi kubwa sana ama FSB, kazi kubwa sana.
Mhm.
Huenda tungesikia matukio mengine mengi zaidi na mengine mengi zaidi ya hovyo kama haya.
Mhm.
Sasa kipigo Mwakilembe kipo pale pale.
Mm.
Mimi nimefurahi kuona ZELENSKY anajaribu na yeye kuonyesha uwezo.
Eh.
Nimefurahi sana.
Mhm.
Japo najua hawezi.
Ndio.
Nimefurahi. Ni kama vile mtoto anavyocheza masharubu ya babu. Ni kama mtoto anavyocheza masharubu ya babu. Kwa hiyo hata ndio kuchezea, lakini adhabu yake ni kali.
Eh. Mhm.
Adhabu yake ni kali. Umeona matukio ambayo miji imeshambuliwa huko nchini Kremlin, huko nchini Ukraine.
Ukraine. Yeah.
Na Mwakilembe, taarifa ni kubwa za mwisho ni kwamba ZELENSKY ameanza tayari offensive attack.
Mhm.
Ule mpango wake wa kukomboa majimbo yake ameanza huko Zaporizhzhia.
Mm.
Kuna mapigano ya kufa mtu hapo Zaporizhzhia makali sana yanaendelea mpaka sasa hivi.
Mm.
Makali sana. Kwa hiyo Mwakilembe, ni mambo ya vita.
Mhm.
Urusi ajipange na tunasubiri hivyo visasi ambavyo amesema msemaji wa Urusi kwa Umoja wa Mataifa Anatoly Antonov ya kwamba majibu yake yapo karibu lakini ni magumu.
Mhm. Mm.
Majibu yapo karibu lakini ni magumu. Kwa kipigo kitakatifu ambacho hatujakifikia hivi karibuni tunakwenda kukifikia siku sio nyingi.
Mhm. Mhm.
Hii haihitaji rais kutia saini, amesema Dmitry Medvedev. There is no need any kind of signature hapa. Lazima kule wasikilizie upande wa pili.
Mm.
Mimi Mwakilembe yangu ni hayo.
Mm. Da, nakushukuru bwana.
Mengine ni mengineyo.
Kwa kweli. Haya.